Ukiwa ni kumbukumbu ya uwanja, ukiwa ni kumbukumbu ya jina la aliyekuwa rais wa zamani wa China Mao Zedong. Haya, safari imeanza. Waliovalia uzi wa njano ni New City na waliovalia uzi wa blue bahari hao ni JANG'OMBE Boys. Boli limeanza sasa, na kwa mpira namna ambavyo JANG'OMBE Boys wameanza ni kama wana bahati mbaya katika mchezo. Ali Amiri Hamadi amejikuta akiupeleka mpira nje. Haya, mpira wa kurusha sasa, amechukua New City, jaribu kucheza. Mzee amechonga cross ndani, amenyang'anywa sasa. Wanayo JANG'OMBE Boys, cheza wenyewe, sogeza kwake Mhina Ali Ramadhan, rejesha ndani, pokea tena vyema kabisa Salum yule Mhina, kucheza kwake Idi Makame. Idi anayo mali, fundi wa boli kweli kweli, pasi hazipotei mguuni mwake. Sogezea tena Idi Makame, Idi anayo yeye boli, cheza sasa, amesogeza kwa uzuri kabisa kwake Yusuf Ali. Hivi sasa utaona mabadiliko katika kikosi pia. Haya, mali ile tayari wameshaichukua vyema. Matari imewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi, mpira utapigwa kuelekea katika lango la New City. Namna ambavyo ameanza naweza ukaona endelea kujiamini, ila leo walinda lango wawili wote wa kikosi cha JANG'OMBE Boys wako ndani. Elias Lucas Jonas yupo ndani, Mohamed Suleimani Bakari akiwa kwenye milingoti mitatu. Haya, amepokea mali vyema kabisa, anamzunguka mtu, weka cross ndani katika nafasi hiari, huyu hapo pokea mali. Huyu ndiye mlinda lango mwingine ambaye yuko ndani hii leo akicheza kama mshambuliaji wa mwisho, nyota Elias Lucas Jonas.
Labda kitu ambacho kimeweza kumfanya moja kwa moja kuwa mshambuliaji, lakini mara nyingi sana kama ikitokea dharura goalkeeper nambari 2 huwa anacheza kwenye eneo la beki. Labda height yake ni moja kati ya mtu ambaye ana height ya hali ya juu, na ndio maana mwalimu akaona kwamba kama amepungua niweze kumuingiza katika eneo la ushambuliaji.
Haya, boli inaendelea sasa, amechukua vyema mpira ule, sogeza tena kwa nafasi nzuri. Haya, na ukimbilia mpira, amesogezea akiwa na rasta zake hizo, piga mahesabu ya kutosha tu kulitazama lango, lakini pia mahesabu yako katika boli. Amesogea kwa karibu kabisa Abdallah Salum Sio. Taifa Saleh ameusogeza mpira ambao umeishia katika deep freezer. Haya, wameichukua sasa JANG'OMBE Boys, watoto hao wa mjini watata kweli kweli. Mitaa ya JANG'OMBE Boys ndio kama ile mitaa ya Temeke, Tandale kule, ndio mitaa kama ile unaweza kufananisha na mambo yapo. Haya, ajaribu kwenda Amos Taifa Saleh amefanya madhambi, mwamuzi anasema mpira utakuwa wa kutenga sasa. Haya, ameshafika huyo hapo nyota ambaye mara nyingi huwa anachelewa, Ali Hamisi Faki, na kama kawaida ameweza kucheza vyema, anaonyesha umaridadi wake. Yeye anasema wao ndio wale ambao wako na timu hadi katika nyakati ngumu. Yaani maana yake JANG'OMBE wakiwa katika nyakati ngumu kama hivi, wao bado wameendelea kusalia. Haya, kwenye eneo zuri sasa JANG'OMBE amepata boli, cheza mpira Idi Makame, Idi cheza na Idi Nuame, amesogezwa tena kumtafuta Elias Lucas Jonas, upokea vyema lakini mpira umetoka nje. Unaweza ukaona hana kasi ya kutosha, jambo ambalo tafsiri yake ni nyepesi tu, si mazoea ya kucheza kwenye eneo la kushambulia ama eneo la ndani. Nzuri sana akiwa anacheza kwenye milingoti mitatu.
Yeah, ni moja kati ya mtu ambaye akiwa kwenye milingoti mitatu anakuwa yuko bora na anakuwa vizuri zaidi. Kwenye eneo ambalo amecheza leo hii ni eneo ambalo linahitajika kuweza kuwa spidi, kufanya press unapokuwa na mpira, kufanya press pale ambapo utaweza kutafuta mpira.
Ni moja kati ya eneo ambalo kwake yeye kutokana na mazoea ambayo ameweza kucheza goalkeeper litampa shida, lakini height yake itakwenda kumfanya aweze kuonekana ana fiti zaidi katika eneo lile.
Mali sasa kwake Salum Abdallah Haji, chukua mali ile toka nje, mpira utarushwa kuelekea katika lango la New City. Swala la kwanza vizuri sio tabu kwa upande wa Jang'ombe Boys, wanaanzaga vizuri sana kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili ndio tabu huwa inakuja kwa upande wao, na hasa wanaonekana ni kama timu ambayo haijajikamilisha sana kimazoezi, ambalo linawapa wakati mgumu kipindi cha pili.
Yeah. Mara nyingi timu ambayo inayokosa mazoezi ndio inakuwa hivyo. Dakika zao zinakuwa ni chache zaidi kuweza kuonesha ubora, ile punzi yao inakata, na baadaye unaweza kupoteza. Na hii liko wazi hilo. Hata mechi ambayo ya nyuma zaidi zidi ya Ngome kipindi cha kwanza waliweza kufunga goli wakawa bora, lakini baadaye wakaanza kuumia mmoja mmoja. Ule udhaifu wa labda kuto kufanya mazoezi kikamilifu uliweza kuonekana, na leo hii tungoje kuweza kuona itakuwa hivyo, watakuja na udhaifu huo, wataanza bora, baadaye watakuwa tofauti. Ni swala ambalo tutapata majibu baada ya dakika 90.
Amechagua kuamsha, hujavuka hata katikati, unarejea tena. New City sasa wajaribu kucheza tena, nyang'anya boli, piga pasi tena ya mwendo, mali nayo Ali Amri, pande wa pili kwake Yunus Ali Yahya, cheza cross ndani kwenda kuchezwa kwa kichwa nao Hashim Suleiman Musa, cheza nao Abdallah Salum Sio, ondoshwa mpira bado tena umewekwa na umepoa vyema kabisa boli lile. Haya, upande wa pili Muhina Ramadhan Ridhiwan Muhina anapekecha sasa, amemwacha Mchwila na yeye pia mpira umemwacha. Vitu vinahitaji mahesabu kweli kweli, unapomwacha mtu lazima uwe umekadiria vyema, unaweza ukashangaa na wewe mpira ukakuacha vile vile. Wameingia sasa katika eneo la hatari, Jang'ombe Boys weka mpira ndani, ameukosa. Ni Ali Amri ukosa mpira ule na Amos Taifa Saleh na uacha utoke nje ili warushe kuelekea katika lango la Jang'ombe Boys. Moja kati ya chance nzuri.
Yeah, moja kati ya nafasi nzuri zaidi, lakini kile ambacho tulizungumza mwanzo kwamba licha kwamba ni goalkeeper ambaye ana height nzuri, lakini uzoefu ndio ambao utaenda kumnyima katika mipira ile ya chini, lakini kwenye mpira ya juu sina mashaka naye, ndio kitu ambacho kimeweza kuonekana. Nafasi nzuri ya kuweza kufunga, lakini ameweza kushindwa kwenda kufanya hivyo.
Ilipigwa shuti hapa na Ali Amiri Ahmad, mlinda lango amechukua kirahisi sana Frederick Edward Matiko. Haya, Hashim Suleiman Musa cheza na Abdul Salum, Salum sio bado boli lipo, cheza Jang'ombe Boys. Haya, New City sasa katika nafasi sasa, anaukimbilia mpira kile amenyang'anywa Bakari Kesi, amechukua tena. Haya, ni huyu ni Idi Makame. Idi amechagua kuweka mpira kushoto kwake, bado boli lipo tena. Haya, pita katikati yao Jang'ombe Boys wanajiamini kweli kweli. Ile rekodi ambayo wanayo ndio inawafanya kujiamini hivi ambavyo wanajiamini. Chenga kimepigwa kuashiria kusimama kidogo kwa mchezo, na ameenda kutazamwa nyota Mohamed Hiari Suleiman. Mwamuzi.
Akimwambia vipi, umeloa? Mwambia bado. Sijanyeshewa na mvua? Ya bado sijanyeshewa na mvua. Haya, imeanzwa vyema kabisa kwao Jang'ombe, ondoshwa mpira ule. Sasa ni madhambi na yuko chini akiwa analalamika kwa maumivu. Nyota beki wa kati Haidari Abdallah Ahmad, bila shaka amepata maumivu makubwa.
Yeah, Haidari moja kati ya mchezaji ambaye ameonyesha ubora zaidi katika dakika hizi, lakini injury ambayo ameweza kwenda kuipata, tungoje kuweza kuona itakuwaje kama atashindwa kuweza kuendelea na kuweza kuwa ni ile mabadiliko ambayo lazima, basi atakwenda kuwanyima ubora timu ya Jang'ombe Boys ambao wanaonekana kwamba ni wachache hata katika benchi lao nje kule, kwa maana ya sabu, hawana sabu za kutosha zaidi.
Haya, haraka haraka sasa wameanza Jang'ombe Boys katikati, Idi Makame Idi cheza na Salumu Abdallah Haji, weka kushoto sasa, cheza sasa kwa madaha Jang'ombe Boys, ameifuata mwenyewe Idi Makame Idi na anaipokea vyema kabisa, kiungo bamia, kiungo kisheti, ananyumbulika kweli kweli, piga pasi njiani, mali nayo tena Jang'ombe Boys. Idi Makame Idi tishia tu wapi atapiga wapi rahisi kwake. Idi Makame anatambaa kweli kweli kama buibui, pasi yake ndio matando yale, amepoteza mali, ichukua sasa Amos Taifa Saleh. Kipenga kimesikika cha mwamuzi. Amos Taifa Saleh wing back, na mara nyingine pia akiwa anatumika kama full back wa kushoto, anakuonyesha manjolinjo na madoido yake anapokuwa na boli, boli lishuki chini.
Ya, anaonyesha ubora wake bali anapokuwa na mpira. Ni beki ambaye wa kulia yuko strong sana, yuko imara, amekuwa akifanya yale majukumu yake uwanjani, analinda na muda mwingine tumemuona katika utengenezaji wa mashambulizi pia amekuwa akionekana.
Menyanyuka sasa nyota Idi Makame Idi, pata maumivu akaa chini, mchezo ukawa umesimama kwa muda ili kwenda kumtazama vizuri Idi Makame Idi. Kwa mujibu wa utaratibu ni drop ball sasa, mwamuzi anasubiri tu aende nje Idi Makame Idi akapatiwa matibabu zaidi na mchezo uendelee. Huduma ya kwanza tayari ameshapewa, lakini inabidi akapate huduma zaidi na boli liweze kuendelea mpaka atakapotoka nje. Tayari ameshatoka nje, namuona yuko tayari Ali Hamisi Faki, na bila shaka atashindwa kuendelea na mchezo. Idi Makame Idi, kiungo bamia, kiungo sheti, kuja kuingia fundi sasa.
Ni mabadiliko ambayo sio yaliyopangwa hapo awali. Ni forced substitution ambayo ilifanyika baada ya kuweza kuumia. Ni mchezaji ambaye katika eneo la kati aliweza kuonesha ubora wa hali ya juu, hata ubora ambao tumekuwa tukiuona muda huu, jinsi ambavyo Boys wanavyocheza ulikuwa unatokana na Idi. Kwa sasa ameweza kuumia, ametolewa. Nadhani kwamba ni moja kati ya pengo litaweza kuonekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndani alikuwa akihitajika, licha kwamba yule ambaye atakwenda kuingia naye pia yuko bora, naye pia alikuwa anahitajika kuweza kuwepo ndani zaidi ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri na mchezo huu kuwa upande wao.
Jaribio lile la kucheza mpira umetoka nje. Bila shaka sasa utakuwa ndio wakati wa Ali Hamisi Faki kuingia uwanjani. Kitazama pia ni aina ya wachezaji wawili tofauti. Ali Hamisi Faki akiwa anacheza zaidi kama kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni ama nyuma ya mshambuliaji, lakini kwake Idi Makame Idi zoea kumuona akiwa anacheza deep zaidi, kiungo ambaye anacheza kwenye kazi ya ulinzi na kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Mzuri sana akiwa na boli Idi Makame Idi.
Lakini pia ni mzuri wa kusoma wapi mpinzani anaweza kupatumia kama sehemu ya mapungufu. Haya, imewekwa chini mtu madhambi sasa, mpira wa kutenga huo. Amemuita mtu sasa Mohamed Suleimani Bakari, cheza na Salumu Abdallah Haji Bakari tena, piga mpira ule, mpira ndege, mpira bombadia. Madhambi yamefanyika, yuko chini nyota Ali Amiri Madi. Nyuka sasa ajaribu kujitazama vipi sijapasuka. Salum Abdallah Haji, pigwe tena mali ile nayo Jang'ombe Boys. Nahodha amemrejeshia mlinda lango na mlinda lango Mohamed ameucheza mpira nje, utarushwa kuelekea katika lango la Jang'ombe Boys. Mchezo bado haujawa na kasi ile ambayo tutaraji ungekuwa nayo. Pengine kila mmoja anajaribu kumsoma mpinzani wake na kuona namna gani anaweza kujiimarisha zaidi ili aweze kupata matokeo mazuri.
Ni mambo yanakwenda mazuri.
Haya, mpira unazengea zengea sasa, weka shuti lilo! Ni mpira uliokuwa ukizengea zengea, amefanikiwa kuupachika katika wavu na umezama vyema kabisa. Sasa Jang'ombe wametangulia licha ya kuanza kwa kusuasua, lakini mambo yamekaa vyema kabisa, akipachika bao la kwanza. Ilikuwa ni nafasi nzuri kweli kweli kwake. Tazama namna ambavyo ilikuwa, jaribu kuchekecha, ni mlinda lango mara nyingi akiwa anacheza katika nafasi nzuri. Haya, ukapigwa mpira ukaja kwenye eneo zuri kabisa, akikutana nao vyema akausindikiza vile vile na kupachika. Ali Amiri Hamad ameandika bao la kwanza kwa upande wa Jang'ombe Boys. New City wako nyuma.
Jang'ombe Boys amekwenda kutangulia moja kati ya goli ambalo ni nzuri sana. Ali Amiri kuweza kwenda kupiga moja kwa moja. Ni maamuzi ambayo yalikuwa kwa sahihi zaidi na maamuzi ambayo yalihitajika. Kama angeweza kwenda kufanya first touch ya kwanza kutuliza, asingeweza kwenda kufunga pale.
Ali Hamisi Faki kwa mara nyingine tena amekuja kuisaidia timu kwa kuchelewa, lakini ameingia. Tazama namna ambavyo kile alichokifanya upande wa kushoto ndicho ambacho kimekuja kuzalisha bao ambalo limefungwa na Ali Amiri Hamad, kifunga katika kipindi cha kwanza hiki. Bila shaka sasa mechi itachangamka, maana ilikuwa ina mtafutano mtafutano kweli kweli, lakini sasa bila shaka itachangamka. Haya, Mohamed Hiari Suleiman, futi yao ni miili. Haya, imepigwa njiani sasa, mlinda lango ameshindwa kufika. Kesi Bakari Kesi amecheza setup nzuri kwake Hiari, mcheza sasa Hamisi, mpira umetoka nje. Do
Kesi alikuwa na uwezo wa kufunga, Hiari alikuwa na uwezo wa kufunga, sijui nini ambacho alikuwa anakusudia kuweza kuifanya. Tayari goalkeeper alikuwa ameshafanya makosa, alitoka lakini baadaye akashindwa kwenda kufuata mpira na akajikuta anarudi, lakini mpigaji ameweza kushindwa kutumia nafasi hiyo. Angalia nafasi ilivyokuwa ya wazi zaidi hiyo.
Kesi Bakari Kesi aisogezewa mali, mlinda lango Mohamed Suleiman Bakari akaogopa kufuata. Kesi akaingia na mali ndani, akamtazama alipo Ramadhani Hiari Suleiman, akaseti mpira, alisogezewa vizuri Hamisi Mbaruku Ali, uchaguzi ukawa mbovu. Uchaguzi ukawa mbovu.
Ama ni ile kwamba shika wewe lawama zikubebewe. Maana kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuweza kufunga, kila mmoja alikuwa anataka aweze kutoa.
Je, wataondoka na ushindi katika mchezo wa leo? Jang'ombe Boys mpaka sasa wakiwa wanaongoza, na tunaelekea kwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili, ukiwa ni wasaa mwingine wakuja kutazama dakika 45 za kipindi cha pili. Wakati huu na wasaa huu ndio wasaa ambao mabenchi yote mawili yameutumia vyema kuzungumza na wachezaji wao wote kwa ajili ya kuweka mambo sawasawa ili kuziendea dakika 45 za kipindi cha pili.
Wakiwa katika nafasi nzuri hawa hapo JANG'OMBE Boys, lakini ukiwatazama New City tayari wako uwanjani wenyewe wakiwa wanawasubiri tu JANG'OMBE Boys ambao wanaongoza mpaka hivi sasa bao 1-0, bao pekee lililofungwa na nyota Ali Amiri Hamadi ndilo ambalo limesalia mpaka hivi sasa, lakini huu utakuwa ni wasaa mwingine mzuri wa kuona, je, bao hilo litaendelea kusalia ama New City. Jezi za JANG'OMBE Boys hizo na waliovaa hao Zanzibar Heroes Zanzibar Heroes hizo na hawa mwende kutoka JANG'OMBE Boys hao, mitaa ya Jang'ombe ile